Hapa katika halmashauri ya Songea ambapo wenzetu wa kampuni ya Avivu wanalima na kuchakata kahawa hapa kwa mwaka tani 2,000, na shamba hili ni kubwa sana, tunazungumzia hekta zaidi ya 1,000 katika eneo hili, na ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kwa kuwezeshwa na kituo chetu cha uwekezaji. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu wanashughulikia sekta ya kilimo ambayo ni sekta muhimu sana kwa nchi yetu, lakini muhimu zaidi ambayo nimefurahi ni kwamba sio tu kwamba wanalima na kuvuna hapa, wanalima na kuchakata kahawa hapa kwa ajili ya kuuza nje, wakiuza nchi za Marekani, Japan na nchi zingine. Kwa hiyo tunatekeleza mambo matatu hapa. Kwanza kilimo chenyewe, lakini pili kuchakata mazao ya kilimo ambayo ndo malengo makubwa ya uwezeshaji katika swala la sekta ya viwanda. Wanaajiri watu wetu, lakini muhimu tunaongeza mauzo nje ya nchi ambayo ni jambo la msingi sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo nimewapongeza, wamenipa changamoto zao ambazo tunazifanyia sisi kazi kama serikali.
Hii ni certificate ambayo inaonyesha ni first agribusiness globally kupata hii certificate. Ni ya kwanza Afrika kupata certificate kama water stewardship kwa sisi hapa.
Kwa nyie ndio wa kwanza kuipata hiyo.
Ndio sisi wa kwanza kuipata kwa agriculture sector duniani.
Wazalishaji wa kahawa Kwa kikata kwa jumla.
Yes. Na Afrika nzima sisi ni wa kwanza kuipata hii.
Afrika nzima.
Yes, AWS certificate.
Natoa nani?
Hii inatolewa na SGS South Africa. Ndio maana ukiangalia shamba hili katika upangaji kabisa kuna kuacha buffer zone ni asilimia kubwa sana ya buffer zone. Hekta karibu hekta 250 zimeachwa kwa ajili ya mazingira tu. Wafanyakazi tunawatreat vipi wafanyakazi, kila kitu tunapata, na pia kuna mambo ya usalama kazini, mambo yetu tunayoyafanya katika jamii. Hapa tumetarget jamii nne haswa haswa ambazo zote zinazotuzunguka hiki kijiji, ambazo tunazisaidia katika mambo yote: afya, maji na mazingira. Lakini pia kuna nyumba ambazo zimejengwa hapa hapa shambani kwa ajili ya wafanyakazi wale ambao wanatoka mbali huko wanakuja hapa kuishi.
Anaishi hapa.
Lakini pia tulikuwa tuna mradi ambayo unasaidia wakulima kulima nao kahawa. Tumeweza kugawa miche ambayo Mheshimiwa Kikwete aliufungua huu mradi, uliishia 2018, lakini bado tunajaribu kuangalia namna ya kurudi. Hapa maji ya kunywa ni bure kwa watu, tunawapa wananchi na wakulima.
Mnawapa wananchi. How much are you exporting?
80% of our product, 80%, 80, 80.
8%. Where?
Mainly it goes to America, that's US, Japan, also sometimes to the Gulf countries like Jordan, Saudi Arabia. When we export some coffee to South Africa and some coffee to India also, some of the coffee goes to India. Major destination US and Japan.